الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وشفيعنا ومعلمنا ومولانا محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. فيا أمة الإسلام وحراس العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Karibu mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv popote ulipo ulimwenguni katika kipindi chetu adhim, kipindi ambacho kinawajia kila siku ya Ijumaa saa 2 usiku, saa 3 usiku. Naam, na lengo na madhumuni ya kipindi hichi ni kuamrishana yaliyo mema na kukatazana yaliyo mabaya, na vile vile lengo la pili la kipindi hichi ni kutanabahishana yepi mazuri ya kufanyiana na yepi mabaya ya kuyawacha. Kuna baadhi ya mambo ukimfanyia Mwenyezi Mungu, Mungu anakusamehe, lakini kuna mengine Allah hakusamehe mpaka akusamehe yule uliyemuudhi na uliyemfanyia maudhi yale. Na ndio maana binadamu tumetakiana sana kila siku kuombana msamaha. Usilale usiku bila ya kutaka msamaha kwa uliowakosea, kuanzia binadamu mpaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili ulale salama. Maana yake nini? Inna amsaita fala tantadhiru sabaha, ukilala usiku usitaraji kama utaamka. Hakuna mwenye mkataba na Mungu kwamba kesho mimi nitaamka na nitakuwa salama. Hakuna, hakuna mwenye kujua mwisho wake, hakuna hata mmoja. Sote sisi tuna kawaida tu ya kutamani kesho tutafanya jambo fulani, lakini hatujui kama tutafika. Kwa hiyo idha amsaita fala tantadhiru sabah, ukilala usitaraji kama utaamka salama. Wangapi walilala wazima wameamka mayiti na wamezikwa. Wa idha asbahta, na ukiamka asubuhi, fala tantadhiru almasaa, usitarajie kama utafika jioni salama. Kwa hiyo kabla ya kulala kuwa na kawaida ya kuomba msamaha wote waliokukosea na uliowakosea, hata yule ambaye amekukosea wewe, basi wewe jishushe, jishushe ili Mwenyezi Mungu akupandishe. Nenda kamtake msamaha ili Mwenyezi Mungu akuweke katika daraja na daftari la watu wema. Dunia tuliokuwa nayo ina mambo mengi sana. Kuna chuki zimo ndani ya dunia hii, hasadi zimejaa ndani ya dunia hii, fitna zimejaa ndani ya dunia hii, ubaya wa roho umejaa katika dunia hii na mabalaa mbalimbali. Leo dunia inaharibika na wanaoharibu dunia hiyo ni sisi. Hakuna kiumbe mwingine anayeharibu ila sisi binadamu wenyewe. Unajua nini? Hasadi ya binadamu ni mbaya zaidi kuliko hasadi ya kiumbe mwingine yoyote. Majini wana hasad baadhi yao kwa binadamu, lakini binadamu hasadi yake ni mbaya zaidi kuliko ya jini. Maana binadamu huyo huyo unayemwamini anawezekana yeye ndo akawachukua majini kukuletea wewe ili kukuharibia maisha yako. Kwa hiyo tumezungukwa na mambo mengi mabaya sana. Leo tutakaa katika pahala pamoja patukufu sana, wa ahsinu, fanyeni wema kama ahsanullah ilaik, kama Mwenyezi Mungu alivyokufanyia wewe mema. Hapa ndipo mahala tunatakiwa tukae katika kufanya wema. Wema inawezekana ikawa silaha ya kuweza kujizuia na hasadi za viumbe ambao wanakutakia mabalaa usiku na mchana. Kwa kwenda mbele, zungumza na Maridhiyyah. Tumerudi tena mpenzi mtazamaji wa Zinjibartv katika kipindi chetu cha Zungumza na Maridhiyyah. Naam. Tumefika katika nukta wa ahsinu, fanya wema. Unajua kwa sababu gani? Wema ni silaha ya kuweza kujizuia na hasad, ya kuweza kujizuia na fitna, ya kuweza kujizuia na vitu vingi sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwangalia kwa jicho la huruma na rehma mtu anayefanya wema, na wema huo wafanyie binadamu wenzako, wafanyie wanyama, kila kitu mfanyie Mwenyezi Mungu wema. Ahsinu kama ahsanullah alaik, fanya wema kama Mwenyezi Mungu alivyokufanyia wema. Allah kukuumba tu duniani akakuleta hapa akakupa akili, ni wema mkubwa sana. Kuna vitu Mwenyezi Mungu amekuumbia kutoka kwenye nywele yako mpaka katika mguu wako, hakuna binadamu anaweza akakupa. Binadamu leo atakwambia ukiwa na shida ni njoo hata saa 8 za usiku, mlango uko wazi, karibu sana.
Lakini utafikia wakati unapiga simu yako haipokewi. Kwa sababu gani? Ameshachoka. Binadamu ana kawaida ya kuchoka. Ukimuomba muomba muomba anachoka, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala hachoki, anapenda. Yeye kule kuombwa anapenda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana tunasema sana Allahumma innaka afuwun, Mwenyezi Mungu wewe ni mwingi wa kusamehe, tuhibbul afwa, tena unapenda sasa kule kusamehe. Kila ukikosewa Mwenyezi Mungu anapenda kule kusamehe. Fa'fu anni, basi nakuomba unisamehe mimi. Na hii ndio istighfar kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu Allah ndio mwenye kupenda kuombwa, mwenye kusamehe, mwenye rehma, mwenye kila kitu. Sasa leo ukifanya wema unajitengenezea ukaribu baina yako wewe na Mungu wako. Na Mwenyezi Mungu anampenda kiumbe anayefanya wema, na wema hauozi. Albirru la yablagh wa dhambu la yunsa wa dayanu la yamut. Wema hauozi na ubaya hausahauliki na uovu hausahauliki. Wadayanu, na yule mlipaji ambaye ni Allah, la yamutu, hafi wala hafilisiki. Kwa hiyo wema upo tu, wema hauozi. Wewe ukifanya wema leo, mfanyie mtu wema hata kama anakulipa mabaya, wewe fanya wema. Ule wema utakaofanya utakuja kumsuta siku moja, na itakuwa ni silaha yako juu ya ubaya wake. Kuna watu wengi sana Mwenyezi Mungu amewaokoa na shari ya mikono ya mahasidi na wachawi kwa sababu ya kufanya wema. Wema unaofanya leo unapigwa vita pengine na watu 40, watu 10,000 wanakupiga vita wewe, tena wanakufanyia uchawi mkubwa mkubwa, lakini kwa sababu ya wema wako Allah anakutengenezea ulinzi maalum, jidarun. Hawawezi wale watu wabaya kukufanyia ubaya. Usidhanie kila anayecheka na wewe anakupenda. Hata siku moja katika maisha isije ikakupitia katika nafsi yako kwamba kila anayezungumza na wewe vizuri, anacheka na wewe, eti ana mapenzi na wewe. Wengine wanakuonyesha uso wa Abu Bakar, lakini mioyo yao ni ya Abu Jahel. Yani anatamani uharibikiwe kama leo ili apate kukucheka na apate furaha. Sasa fanya wema, wa ahsinu, fanya wema ili kujilinda na watu hawa. Si wote wanaokupenda katika ulimwengu, si wote. Watu wanaumia sana wakisikia mie nazungumza haya, wanasema hamna mada nyingine, we kazi kuzungumza. Ndio dunia iliyotuzunguka leo. Wangapi leo wanafanya mambo mema mazuri mazuri, lakini utamkuta mtu anamsema mtu barabarani, tena anamsema vibaya, na wema wote anaofanya yule mtu hauoni. Tena anayekusema ni huyo huyo unayemfanyia ule wema. Ndio maana inna akramta alkarim malaktahu wa inna akramta laim tamarrada. Kuna watu ukiwafanyia wema wallahi watakulipa mabaya tu. Ndio malaimu hao, watu walawama, hawajali unachowapa, wanaona kama chako hakina kazi. Ukimpelekea kitu anakuambia chake kile cha haram kile, ndio maana mimi nachukua tu, chake hakina kazi, chake kadha. Atakitia ila kipato chako, atakitia ila kitu chako, ataitia ila mali yako, ili mradi tu aonekane kwamba yuko innocent, yuko sawa kuweza kuiharibu mali yako yeye, yako wewe. Sasa wa ahsinu, wewe kamata hapo, fanya wema. Usijali unayemfanyia wema kakufanyia wema, wala usijali, fanya wema iwe silaha yako ili tupate salama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zungumza na Maridhiyyah. Ndugu mtazamaji, kuna kila sababu ya wewe kufanya wema, na si kwamba labda ukifanya wema wewe utakuwa labda ni mtu duni sana au mtu mjinga sana au mtu ambaye anauoga sana. Hapana, wema unakufanya wewe unakuwa huru. Wema unakufanya wewe unakuwa na nuru. Wema utakufanya wewe hata viumbe wabaya wakuogope kwa sababu ya wema wako. Hata ukiangalia historia ya watu wema, wote mpaka wakasifiwa ni watu wema, wamesifiwa kwa sababu ya wema wao, mpaka majini wakawaogopa, majini wabaya, mpaka vitu vibaya vikawaogopa. Mtu anafanya wema mpaka adui yule kumfanyia ubaya ana wasiwasi kwa wema tu wa yule mtu, anahisi vipi nitamfanyia huyu mtu ubaya. Mimi nina rafiki yangu mmoja, kuna watu walitumwa wamzuru, wamfanyie mambo mabaya. Wale watu tena wamzuru live, maana yake wamwagie kamba tindikali au wamdhalilishe au wamfanyie chochote kile. Sasa wale watu waliotumwa kumfanyia ubaya wakatizama desturi ya yule mtu, wakakuta yule mtu ana wema, ingawa wao walilipwa ili walifanye hilo, na ni watu ambao dini hawana, lakini wallahi kwa wema wa yule mtu walishindwa kutekeleza lile. Wakamfuata wakamwambia, katutuma fulani tukufanyie kitu fulani. Hebu angalia kilichomnusuru ni nini? Wema wake. Kwa hiyo waahsinu, fanya wema, usijali ule wema unaofanya kwa wakati gani na wapi. Wewe fanya wema, tujitahidi katika masuala mema na mambo mema na kuwafanyia watu yaliyokuwa mema, basi Mungu atakuweka huru na mikono ya maadui zake.
Kuna maadui wa Mungu duniani, wengine binadamu, wengine majini. Hao wama badalhu tabdila, hawabadilishi misimamo yao katika kukufanyia wewe ubaya. Sasa wao wanafanya ubaya, wewe fanya wema. Hal jazaa'ul ihsani illa al-ihsan. Zungumza na Maridhiyyah. Malipo ya kufanya wema ni wewe kufanyiwa mema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kupewa nusura dhidi ya maadui wa Mungu. Haya ndio malipo ya mtu anayefanya wema. Mimi na historia nyingi sana ya watu ambao wamewafanyia watu mambo yaliyokuwa mema na wale watu wakatamani kukulipa yaliyokuwa mabaya, na sikutamani tu, wakafanya mpaka vitendo, failu, wanafanya vitendo hasa vya kukulipa ubaya. Maana mtu unamtoa pahala pabaya katika maisha yake, unamweka mahala pazuri, unamsaidia kwa hali na mali, anafika mahala pazuri, halafu baadaye anakupiga vita wewe. Haya mambo mimi yashanitokezea sana, watu washakuja sana kunieleza habari hizo. Hata jana nilipata mtu mmoja anasema, nilimtoa mtu huko nikamleta katika kazi yangu pahala ambapo nimeajiriwa. Basi pale nilikuwa mimi napendwa na bosi, lakini kanafanya kazi nikaona na ndugu yangu anateseka kule aliko, nikamleta na yeye nikamlea, nikakaa naye nyumbani kwangu na nikamwombea kazi ambapo mimi nafanya kazi. Matokeo yake anakwenda kumpelekea fitna bosi, bosi ambaye huyu mtu kafanya naye kazi takriban miaka 10, lakini akasikiliza bosi fitna za yule mdogo wake aliyekuja juzi, fitna mbaya sana. Kuna upotevu wa pesa, kuna hivi, kuna ubadhirifu, huyu anafanya hivi. Akiangalia na usema haya ni ndugu yake huyu, na yule ana wema naye kamleta ndugu yake kwa ajili ya apate riziki. Yeye anamtakia mema ndugu yake, ndugu anamtakia mabaya mwenzake ambaye kamleta katika wema. Wallahi akafukuzwa kazi yule mtu, na alipofukuzwa kazi Mungu akampa kazi nzuri zaidi kuliko ile aliyoipata mwanzo. Maana ile ilikuwa ni mateso tu kwake. Miaka 10 akasahau kwa mwaka mmoja tu. Na yule ndugu yake baadaye ndiyo akaja akajua kwamba huyu kanilipa mabaya, wala hakujua. Alikuja kujua baada ya yule bosi sasa kuharibikiwa na kazi kwa kumwamini huyu ndugu kwamba ataweza kutengeneza kazi, ikafa, akawa anataka kumrejesha yule, na yule kishapata sehemu iliyokuwa bora zaidi kuliko ile. Kumbe alikuwa anacheleweshwa tu. Sasa saa nyingine mtu anaweza akakufanyia ubaya wala usimlaumu, anakuondoa katika kitu kidogo, anakupeleka katika kitu kikubwa. Hawa wabaya bora wawepo ili watusukume katika maendeleo yaliyokuwa mazuri sana huko tunakokwenda. Usiogope, fanya wema. Wa ahsinu kama ahsanullahi alaik, fanya wema kama Mwenyezi Mungu alivyokufanyia wema, utabaki salama na mambo yatakuwa mazuri. Usimlipe mtu mabaya wala usimtakie mwenzako yaliyokuwa mabaya, utastarehe katika dunia hii. Hichi ni kipindi kinakujia kila siku ya Ijumaa insha Allah, Zungumza na Maridhiyyah. Tunakuwa tunapata nafasi ya kupiga stori na kuweza kuhabarishana habari mbalimbali ili kuifahamu dini yetu na vile vile kufahamu ubaya uko wapi ili tujiepushe nao. Inshallah ni sadaka yangu kwenu na nyinyi. Inshallah Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri na wafungulie milango ya kheri na baraka na familia zenu, awalinde na mabaya, awalinde na wachawi, awalinde na mahasidi, akulindeni katika shari za wenye kufanya shari wa fauka shari, ili Mwenyezi Mungu awape salama katika maisha yenu inshallah. Namshukuru mpiga picha wetu DOP Kahale, na namshukuru kijana wetu ambaye ni photography wetu mashallah, au graphics wetu. Mambo haya siyaingii sana huko, lakini najaribu jaribu, lakini kesho nitapatia inshallah kuweza kutaja majina ya mmoja mmoja. Zinjibartv iko juu, na inshallah Mwenyezi Mungu ainawirishe, atupe nuru iliyokuwa kubwa, tutangaze Uislamu, tutangaze dini yetu, tuweze kuwasaidia watu mbalimbali katika masuala ya imani na masuala ya mbalimbali insha Allah taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimeongoza kipindi mwenyewe Salum Maridhiyyah, na kipindi hichi Zungumza na Maridhiyyah.